Mke wangu,
Ndiyo mume wangu.
tumeteseka vya kutosha kwenye nyumba za kupanga. Sasa
Ndio.
nilikuwa nataka tufike pale site uiangalie nyumba yetu, ili kusudi sasa wewe mwenyewe kidogo moyo wako uone sasa kwamba tayari unakaribia kuhamia kwako.
Sawa, jambo zuri sana kwa sababu yani tumeteseka kwenye nyumba za kupanga, yani mpaka hapo kwa kweli nitafurahi sana endapo tutahamia kwetu, nitafurahi sana.
Yani kweli ndi. Kwa hiyo mke wangu, ndio nyumba yetu hii, wako wanamalizia malizia, rangi tayari imekauka. Hapa kama unavyojua ni sehemu ya vitu
Pazuri
jikoni hapa. Kwa hiyo
kwa kweli, panapendeza sana.
yaani jukumu lililobakia hapa ni matengenezo machache tu ili uweze kuepukana na nyumba za kupanga.
Ndio, sawa kabisa.
Sawa sawa, mke wangu, nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana.
Asante, nakupenda pia kiukweli, yani kiukweli nafurahi sana
Sitamani upate shida kweli. Unafurahi kuolewa na mimi?
sana sana sana, kazi nzuri.
Wache. Okay, kilichobakia ndio hicho.
Sawa,
Kwa hiyo ni ile tu kwamba natamani ikamilike kila kitu, lakini nyumba ambayo unaweza ukalala.
yaani sema kweli inawezekana. Kwani tutahamia lini?
Hili swala nitamani nilifanye ndani ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja mbona mbali? Sinaona hatua iliyofika ni hatua nzuri.
Mpaka tumefikia hapo mke wangu.
Unafurahia tuendelee kukaa kwenye nyumba za kupanga tunanyanyaswa vile jamani?
Kwa mwezi hapa.
Kila siku naamshwa asubuhi, kudeki vyoo nini.
Unatoka kwa nyumba shida.
Sasa tushakuwa kwetu. Unajua kwa hii hatua iliyofikia kwa kweli ni nzuri sana. Tunaweza tukahamia, alafu baadhi ya mambo ambayo yatakuwa bado hayajakamilika tutakuwa tunamaliza tukiwa humu humu ndani.
Yaani
Kwetu baba, kwetu ni kwetu.
unalolisema ni kweli mke wangu. Sawa? Shida ni moja. Ni vioo tu. Nikishafunga hivi vioo, hivi vingine vyote vinaweza vikafanyika tukiwa tuko humu ndani, kwa sababu upepo ni mwingi sana.
Kwani tuweze tukafunga tu mapazia na nini na nini.
Na ukumbuke mimi sitamani wewe ugue nini, pazia haziwezi kusaidia sana.
Zinasaidia zile pazia nzito bwana.
Ukiwa watu wakipita anakuwa anajiangalia hivi ile, anafurahi sana.
Hawezi kutuona, tuhamie bwana, tuhamie kwetu.
Mke wangu, usinune lakini fanya basi kama ziaka.
Mwezi
Namalizia tu vioo hivi. Alafu na vioo vyenyewe tayari nishalipia kwa fundi, anamalizia kuvichonga. Akishavichonga anakuja na vipachika, basi ndani ya mwezi mmoja anahamia. Na kule si bado tunadai kodi.
bwana, hiyo kodi basi. Tutakuwa tumeshahamia kwenye nyumba ambayo hatulipii kodi.
Basi basi.
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Kazi zinakwendaje hapa?
Kazi zinakwenda vizuri mheshimiwa.
Mr. Fred, nimekuiteni kwa jambo moja tu hapa.
Yeah.
Leo majira ya jioni mzigo tunaupokea.
Jioni ya leo.
Ndio.
Yeah.
Sasa naombeni muwe makini sana.
Halo. Wewe Muni? Nimefika hapa sioni chochote tulipokuwa tunapigia picha.
Kumbukeni mimi ni kiongozi. Hampaswi kufanya uzembe wa aina yoyote. Umeelewa Mr. Fred? Mr. Fred, nini iko? Mr. Fred.
Yes.
Nini hiki? Umesema usalama wa kutosha hapa, nini iko?
Mheshimiwa naomba radhi kabisa lakini nikutoe hofu. Uwe na amani kabisa.
Mr. Fred, kuwa makini sana. Yule binti namtaka. Nimuone, nifahamu nani ambaye amemwagiza kuja kupiga picha mahali hapa. Fanya haraka sana.
Sawa boss.
Kwa hivyo sasa unaweza ukaongea na Afande Kikoti.
Shemeji, shemeji, shemeji dada,
Samahani kidogo nakurudia. Vipi kulikoni?
shemeji dada, shemeji.
Dada akafanya nini?
Tulikuwa mitaa ya huku hivi maeneo ya Tamkareli, walikuwa wamekuja watu wawili wametukimbiza, wamemkamata, sasa sijui wamempeleka wapi.
Walikuwa na usafiri gani hapa?
Walikuwa na magari mawili wameyapaki pembeni.
Kwa walivyomkamata wakamweka kwenye gari.
Na sijajua maana mimi nilikimbia.
Umemkariri hata mmoja wapo?
Mmoja hivi ana rasta rasta hivi kabana katikati, mwingine mnene mnene hivi mweusi.
Sasa nisikilize kwa makini. Muda huu toka hapa nenda nyumbani. Sawa?
Sawa.
Sawa shemeji? Nenda nyumbani, watoto wanakaribia kutoka shule. Na hii siri usimwambie mtu yoyote yule kwamba dada yako katekwa. Sawa?
Sawa.
Talifanyia kazi. Kimbia nyumbani.
Mr. Fred.
Yes, Mheshimiwa Waziri.
Tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kupita katika maeneo haya.
Yeah.
Ameshafanya ziara yake. Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Yes.
Sasa hivi ni ruksa kuweka mizigo yetu.
Yale madawa kulevya.
Unaweza ukahifadhi. Umenielewa vizuri?
Yes.
Lakini angalizo kuhusu yule binti, usimweke mazingira haya. Tafuta sehemu nyingine ya kumhifadhi, alafu nitakuja kwa ajili ya kuja kuzungumza naye nifahamu ni nani ambaye alimwagiza. Umenielewa?
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Umenipata?
Yes.